Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona ndugu yetu hapa anaonyesha affordable housing, zile nyumba za Ruto najenga ndio hii. Unaona hizi ni nyumba Ruto najenga. So wanapata Wakenya hapa wale gunia ambao wanasema Ruto must go, wale chokora wanasema Ruto must go, wale ng'ombe, makondoo, mambuzi wanasema Ruto must go. Haoni hizi vitu wakuja waongee juu ya TikTok. Wanakuja wanapost picha ya president ya Burkina Faso, nyumba zake amejenga huko, yeye pia kama Ruto anasema huo ndio amejua kazi, lakini ya Kenya hawezi sema. Angalia hizi nyumba, hizi nyumba unadhani ni kiwango gani? Hizi nyumba unadhani kiwango gani ambao Ruto ameleta, ambao Ruto amejenga? Mtu akifanya kitu mpongezeni, mtu akifanya mbaya pia ongeni. Si saa yote 24 hours kwa TikTok watu wana debate tu ubaya za Ruto. Hakuna siku walikuja hapa kudebate uzuri za Ruto. Unaongea tu ubaya za Ruto 24 hours kama Ruto ni shetani. Sisi shetani ndio watu naongeanga ubaya yake 24 hours. Hata vitu shetani hajafanya unamwekelea tu. Vitu zingine mpongeze mtu kwa manyumba Ruto amejenga. You like it, you don't like it. You feel it, you don't feel it. You love it, you don't love it. You see it, you don't see it. You hear it, you don't hear it. Ruto amejenga manyumba. Tuambieni ukweli, wacheni ufala. Ruto amejenga manyumba. Nyumba Ruto amejenga, amejenga ukweli ya Mungu, amejenga nyumba. Hizi nyumba, hebu angalia hizi nyumba, unaona kiwango gani? Na bila anapeleka spidi, si kama zile ya Boma Zangu la Uhuru aliiba nao pesa. Ruto amejenga manyumba. So acha nikuwekee kidogo usikie vile huyu jamaa anasema ndio ujue Ruto amejenga nyumba. Msikize yeye pia bila anaeleza hizi nyumba ziko wapi na zimejengwa wapi na ziko ngapi na iko karibu kuisha, kwa sababu hapa mimi nikiangalia ni 80% imeshafanywa.
Yenye mnaona hapa nyuma yangu yote ni affordable housing yenye ziko Mukuru social housing. Hizi nyumba ni mingi sana, zinatoa raia kwa umasikini. Wale watu wa Riara, watu wa ghetto, watu wa Mukuru tunapata decent housing kwa hapa affordable housing yenye ziko ready more than 5000 units phase 1 bed sitters. Wale wanakaa kwa kijiji wanashare toilets na maisha ni mbaya kidogo, tunakuja hapa tuna improve maisha kidogo na tunashukuru serikali. Phase 2 pia zinakuja one bedroom, phase 3 two bedrooms. Nyumba ziko hapa ni more than 13,000 units, na mnasema serikali haifanyi kazi. Wacheni mambo yenu bwana.